Golden Denifu, sema Golden Denifu. Madhahabu matupu mukaka. Si kwa kulamba ni hatari sisi. Yaani hapa hata kama kuna mwanamke alikuwa anakusumbua sumbua mtaani, leo achomoki kaka. Hata wakwe kama alikuwa anakubeza beza na kukufukuza kwao, leo anakukaribisha kwa Kiingereza. Wewe kama baba mkwe. Kaka, si kwa kulamba ni hatari kaka. Alafu sasa yanatokea watu washakunywa mkangafu pombe moja inaitwa Rubisa, eti anakuambia eti jezi mbaya. Jezi mbaya Golden Denifu rafiki yangu, yale matamba yao unaweza kufananisha na za kwetu kweli. Kwanza uliza shingapi jezi hii? Hii jezi mpaka sasa hivi inauzwa 300,000. Ila kwa sababu Yanga tuna hela, viongozi wamefanya 50,000. Unaona ni jinsi gani kwamba sisi uoga tunakuwa tuna uwezo. Hii jezi yani kihalali kabisa ndio iuzwe 300,000. Kwa sababu madhahabu matupu, Golden Denifu. Kwa sababu ukiangalia jinsi jezi ilivyokaa hapa, watu wanapiga mahesabu huu mchirizi sio una maana gani? Hii
Watu wanasema ni bipsi sijui ni Nepro ni mama ntilie.
Wale watoto wale kwa sababu hawajielewi mpaka sasa shapagawa, lazima wasielewe.
Si mstari.
Ukiangalia hii na hii unaona imejitenga. Ukiangalia jinsi ilivyokaa hapa, wazungu wanaita underground. Underground misili ya uwanja kwenda kuchezea mpira wa New Amaan Zanzibar. Na tumeamua kujitenganisha. Ukiangalia ina rangi kama mbili ama tatu tofauti. Ukiangalia hapa ina rangi ya njano asilia ya Yanga sasa imekuja sasa njano piwa, yani clear kabisa. Alafu ukija huku pembeni sasa tumetofautisha, kuna orange, unaona bana. Kwa sababu unajua sisi kwa kutengeneza vitu ambavyo ni golden denim kwamba tunafuata kwanza kama jezi za Yanga kuna njano, kijani na nyeusi. Sasa na ndio maana hapo ukiangalia hapa ni njano ile ya kuiva kabisa iliyokolea. Alafu ukija huku kuna orange iliyokolea zaidi. Na ndio maana tukaamua kujitenganisha, lakini kwa sababu wale watoto hawajielewi na hawajitambui, kwanza shapagawa mpaka sasa hivi baada ya kutengwa na vilabu vitatu wamebaki wenyewe kwa Mkapa. Kwa hiyo mpaka sasa hivi wanajiona kama watoto yatima. Sasa watoto yatima hawa wanafanyaje fanyaje, ndio unakuta sasa hivi wanachokiongea wala hata waelewi. Kwanza itakao jitathmini ni kwa nini katika timu nne
Watu wanasema jezi ni nzuri, ila huu ubunifu ni kama hawajauelewa.
Ndio maana nimekuambia kwa sababu wale wanakunywa pombe moja inaitwa Rubisa, hawezi kuelewa. Sisi tunaovaa jezi za Golden Denifu ndio tunajua maana ya uhalisia wa jezi hii maana yake ni nini. Kwa sababu mpaka sasa hivi kama ulikuwa unadaiwa mikopo benki, ukienda sasa hivi unasamehewa mikopo. Kwa sababu ukiangalia jezi yani sasa hivi ukipita barabarani tu, yani kila mmoja anakupigia saluti kwamba umevaa madhahabu matupu. Kwa sababu mpaka sasa hivi unaona nina AK47 kwa sababu naogopa kukabwa na watoto wa Modi, kwa sababu unaogopa kukabwa maana unavovaa madhahabu kama lazima uombe defender ya kukusindikiza nyumbani. Wewe unafikiri kama hapo, unafikiri jezi hapa na hii hapa, wewe unafikiri thamani yako unafikiri shilingi ngapi? Yaani kwa kawaida kawaida sasa hivi nimevaa jezi kama za 600,000, lakini kwa sababu Yanga inajiweza nimevaa jezi ya 100,000. Unaona jinsi gani kwamba sisi tunatengeneza uhalisia wa Tanzania na wa taifa hili. Sio unabunibuni tu ili mradi umetoa jezi basi unaona unasema jezi. Jezi ya kuchezea mpira lazima ionekane mbele ya watu. Na ndio maana mpaka sasa hivi Mwarabu kule Zanzibar kule anaweweseka ni jinsi gani kwamba Jumamosi unaambiwa afe Munu afe Mang'ati baba point 3. Na mpaka sasa hivi watoto wanaweweseka jinsi walikuwa wanapiga mahesabu atulogeloge kwa Mkapa, lakini wanapiga mahesabu tunamlogaje Zanzibar, kama unavyojua ucheo hauvuki maji. Kwa hiyo tumeshawaweza mechi zote tunachezea Zanzibar, alafu tukirudi Dar es Salaam huko wanasema Tanzania bara baba robo finali hapa. Na sisi
Jezi ya pili hiyo, mbona kama hujaifungua?
Bwana na jezi ya pili kwamba mimi sina mbambambo, unaona hapa na tiketi kabisa kwamba tunakwenda kujaza uwanja wa New Amani Zanzibar. Unaona tiketi hapa.
Safari imeisha.
Safari imeiva. Kwa hiyo Jumamosi na kwea bote asubuhi na mapema. Kwa hiyo ukiangalia hii tiketi hapa kuna jezi nyingine ya Golden Denifu. Wasije akasema oh mbona haitoi?
Watani zako wanafananisha kwamba ina rangi ya kikita.
Wewe bana, mimi kwanza sina mtani bana, wewe kuna mimi na mtani. Unaona kitu kinapotoka kwa baba. Baba ni hatari kaka. Baba angalia angalia kaka. Yaani sasa hivi ni unaona hii jezi ya Golden Denifu.
Hebu kaa vizuri sasa.
Yaani sasa hivi hata kama unataka kwenda Ikulu pale kwa Mama Samia Suluhu Hassan hapo Magogoni hapo. Yaani uombe kitambulisho cha kuingia nani pale Ikulu. Yaani jezi peke yake inajitambulisha kwamba wewe ni Mtanzania, ni mpigania uhuru katika taifa hili. Kwanza hujavaa jezi zenye uchawi uchawi. Unajua unaweza ukavaa jezi afu kaenda sehemu watu wanakushangaa. Huyu ni mchawi au na kilinge sehemu cha uganga. Lakini jezi zetu unaona ni Golden Denifu. Hebu angalia jezi ile inavyowaka inameremeta. Sema watoto wa Mudi wale wanaona gere kwa sababu kutoa vitu vyetu kama vya kwetu hawawezi wale watoto wale. Na ndio maana tunawaambiaga kwamba Tunavyotengeneza sisi jezi, iga iga ufe fata upotee. Kwa wale watoto wa Mudi tunawapuuzia. Unajua hiyo wale tunafananisha na walevi. Unajua mlevi akiongea, wewe msikilize kwa tunaliacha hapo hapo. Kwa hiyo wale tunafananisha na walevi. Wewe jezi inavyowaka waka hii rafiki yangu, jezi ndio iuzwe 600,000, 700,000 mpaka milioni. Lakini Yanga kwa sababu ina uwezo na 50,000. Alafu wale wakina ame anakuambia jezi mbaya. Huo wivu, mwenzako akitengeneza kitu kizuri kisifie. Ule wivu wa kimaisha ule. Kama wanataka waje waige kwetu kaka. Haya usubirieni.
Kama anataka
Waje waige kwetu, lakini sidhani kama ataweza, kwa sababu hata kama akisema waige kwetu, shida rangi nyekundu ndio mpaka waga tunawauliza hayo majezi mekundu ni wa nchi gani? Wakimbizi wa nchi gani? Maana nchi yetu haina bendera ya nani nyekundu. Haya mabendera mekundu nyewe mmeyatoa. Ndio maana naambiaga wale watoto wakufikia, na ndio maana ametengwa mpaka sasa hivi.
nikuulize swali, tofauti ya Sheria Ngowi na ubunifu wa huu mbunifu mpya ni upi?
Kwanza ubunifu wa Sheria Ngowi na huyu mwamba kwanza ni utofauti mkubwa sana. Ukiangalia kwenye misimu mitatu hapo katikati hapo, kwa mfano kama ile jezi nyeusi ile yenye mabaka mabaka meupe, yaani ametoka kwenye ule uhalisia wa Yanga kaenda mbali zaidi. Yaani katutupa kabisa. Wewe Yanga shai kutengeneza jezi nyeupe? Tulikuwa tunavaa tu kwa sababu jezi zimeshatoka, utafanyaje? Utaacha mali ya nyumbani kwako? Kwa hiyo tulikuwa
Lakini ndio ilikuwa inafanya vizuri.
Sawa, lakini tulikuwa tunavaa kutokana na nini? Kwa sababu imeshatoka na mimi nilichokuwa nafuata ni nembo ya klabu tu. Lakini kwenye ule weupe, ule weupe kaka mimi nilikuwa siukubali kaka. Alafu kija kwenye jezi ya msimu wa mwaka juzi, jezi ambayo ile ilikuwa inafanana na kitenge kitenge. Unaona wale watoto walipokuwa wanatuponda wanakwambia sijui batiki kutoka sijui nani, sijui wapi kutoka wapi hapa wapi hapa Kigoma sijui. Kwa maneno, kwa hiyo Sheria Ngowi alivuka ile mipaka kaenda, tukaona huyu sasa viongozi wa Yanga akachungua kama huyu atakuja kutengeneza jezi nyekundu bure hapa. Kwa hiyo huyu sasa bora tutafute mtu mzaburi ambaye anaweza kutengeneza uhalisia wa klabu ya Yanga ambao uhalisia wake ni njano na kijani, na njano na kijani tukaweka na weusi kwa sababu kwenye bendera ya nchi kuna njano, kijani, weusi, bluu bahari, na ndio maana tukaona bora tutafute mtu anayeendana na uhalisia wa klabu ya Yanga, na ndio maana huyu mwamba sasa hivi unaona ametengeneza clear, unaona bana, unaona bana njano pure clear, njano pure pia inang'ara kweli kweli, yani hata ukiwa kwenye kiza jinsi njano inavyong'aa unaonekana kwamba mwamba yule pale leo anaenda kucheza mechi za kimataifa. Kwa hiyo jezi za kimataifa zinavaliwa na watu ambao wa kimataifa zaidi. Unajua jezi za kimataifa sio kila mmoja anavaa tu kaka. Jezi zinavaliwa na watu kama sisi, na ndio maana mabingwa makombe yote matatu kuna mawili. Kwa hiyo jezi hizi tunakwenda nchini kule wapi kule kule kwenye visiwa vya Karafuu Zanzibar, tunakwenda kumnyoa yule Mwarabu aliyoingia kwenye chocho ile ambalo sisi tunataka robo finali. Tunafuzaje fuzaje, ndio maana tukaamua kupeleka mechi Zanzibar.
Sheria Ngowi unampa asilimia ngapi na huyu unampa asilimia ngapi?
Kwa kipindi kile cha nyuma nyuma kabisa kwa nilikuwa nampa kwenye 100 na 100 kwa 100. Lakini kwenye miaka ya karibuni baada ya kututengenezea ile jezi ambayo ilikuwa ina rangi nyeupe humu, rangi ya watoto wa Modi pale Kongoi, nikasema huyu anaenda wapi? Mbona tutoa kwenye mfumo? Na ndio maana ukiangalia hata uuzaji wa ile jezi nyeupe na ile jezi ambayo ile si ndio ilitoka pamoja na hisi ile yenye mabaka ya njano huku na weusi weusi hivi, tukawa tumeweka 5 hivi baada ya kumwamba mtoto wa Mudi 5, si ndio hiyo jezi hiyo? Sasa pale nikasema Ngowi anakoelekea huyu atakuja kwa sababu kama ushatengeneza rangi nyeupe hapo sababu kuweka wekundu tu hapo. Sasa tukaona huyu anakokwenda huyu atakwenda kutengeneza jezi nyekundu, na wakati uhalisia wa Yanga sisi na vitu vyekundu na vyeupe ni alamu kabisa.
Asilimia unampa ngapi sasa?
Kwa mpaka mwishoni hapa mimi nilishatoka kwenye 50 nikawa nimemweka nukta 40 tu, lakini huyu mwamba ambaye ameanza juzi, huyu anatengeneza jezi za Golden Leaf njano na kijani pure kilia kabisa. Kaka huyu nampa 200 kwa 200 kaka, kwa sababu
Mbona sasa inaonekana kama soko lake limekuwa gumu kidogo.
so yani gumu kivipi? Kwanza sijakuelewa. Elewa, nenda makao makuu pale uone watu wanavyogombea jezi pale, unaambia nimetoka pale foleni kama hilo. Nyie tatizo umekuja huku kwa kina Kisugu wa baba jaji, nendeni makao makuu pale ukaone balaa watu wanavyogombea jezi. Kwa sababu unavyoona mimi nilitoka kukata tiketi tu ya kwenda Zanzibar, nikaenda makao makuu pale, jezi sasa hivi pale zinagombewa kama nyama. Wewe ushawahi kuona nyama inavyogombewa wewe? Ndio nyama sasa hivi jezi zinavogombewa pale makao makuu. Na nakuhakikishia mpaka saa 8 kama hujapata jezi, sijui kama utaipata, zinagombewa kama nyama kule kaka. Unaachaje kuvaa jezi za Golden Leaf kaka? Unavaa wewe unaacha kuvaa ni dhahabu kweli?